Mchezo ulikuwa na changamoto kwa maana ya kwamba timu tuliocheza nayo pia ni nzuri, na hiyo imeonyesha ni jinsi gani pia na sisi tuko vizuri sana, kwa sababu kama ulivyoona kipindi first half imeisha, hamna mtu aliyeshinda, hamna mtu aliyeona lango la mwenzake. Lakini kipindi cha pili vijana wamejitahidi kupress na mbinu za mchezo na technical bench nadhani waliwapa ushauri ambao ni mzuri, tukaweza kufanya vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa assessment yangu, timu zote zilikuwa nzuri, lakini sisi tumekuwa na ubunifu zaidi, ndio maana tumepata ushindi.
Unafikiri Ethiopia walikuwa wazuri katika eneo gani?
Of course siwezi kusema walikuwa wazuri katika eneo gani, kwa sababu mpira ni kama vile ulikuwa umebalance kiasi fulani. Kwa hiyo kama hamjascore sana, ina maana backline ilikuwa nzuri, na kama mmewazuia hawajafunga, ina maana na wenyewe pia sio wabaya kwa maeneo yote tu, walikuwa naona kama vile wanajitahidi tu. Mechi ilikuwa imebalance kiasi fulani.
Kwa mara ya kwanza Tanzania wamekuja visiwani Zanzibar, kwa maana timu ya wanawake ikija kufanyika hapa kama serikali.
Ni kweli kabisa, kwa sababu Zanzibar ni sehemu ya Tanzania na hii ni slogan yetu, tunadumisha muungano. Ndio maana unaona kuna michezo mingi, na sio hiyo tu, tuko mbioni kuanzisha michezo mingine mingi ambayo tunatamani iendelee kuchezwa bara pamoja na Zanzibar. Na tumeona, mimi binafsi yangu kwa assessment yangu nimeona tumepata, japo promo haikuwa kubwa sana, lakini tumepata mashabiki wengi. Hii inanionyesha ni jinsi gani Zanzibar watu wanapenda kuja uwanjani kuangalia mchezo. Vijana wetu wamepata mashabiki leo, japo uwanja haukujaa, lakini nadhani pia ni kwa sababu labda hawakuwa watu wamepata taarifa sana, lakini hata wale wachache waliokuja nimefarijika kwamba wana uzalendo mkubwa sana wa kuzungumza na timu na kushangilia timu. Hicho kitu kimenipa hamasa sana.
Neno la mwisho kwa Tanzania.
Watanzania waendelee kusapoti michezo, hasa hasa hizi timu za wanawake. Sisemi kwamba nazibagua za wanaume, lakini naona mwanga kwenye timu za wanawake, kwa sababu ukiweka nguvu kidogo, jitihada inakuwa kubwa. Mwanamke ana commitment kubwa ya kurudisha fadhila kwa jamii.
Kwanza mimi napenda kwa wachezaji wamefanya kazi kubwa na mabinti wetu wamekuwa wanafanya kazi kubwa mpaka hatua waliofikia, kwa maana ya hizi World Cup qualifiers za under 20 kwa watoto wa kike. Hii ni hatua ya 4, kwa maana hii World Cup qualifiers ina hatua 5. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo mabinti wetu wamefanya kazi kubwa. Lakini cha pili niseme tu kwamba kwa kweli kwa mechi ya leo wamecheza kwenye kiwango kikubwa sana, kwa sababu walikuwa wanacheza na moja ya timu ngumu kwenye hatua hii. Wasiojua hawa wenzetu wa Ethiopia wakati wanafuzu kwa raundi ya 4 waliifunga Botswana kwa magoli 8. Kwa hiyo sio timu ya kubeza, lakini hatua hizi ni hatua ambazo kwa kweli ni ngumu. Unaweza ukaona Ghana na Uganda ambaye mshindi wake atacheza mechi itayoamua timu inayoenda World Cup, kwa maana ya mechi ya Tanzania na Ethiopia, na yeye ameshinda 2-1. Kwa hiyo kumekuwa watu wanashinda kwa tofauti ya goli moja. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaonyesha jinsi gani ambavyo hatua hii ni ngumu, lakini yote kwa yote ni matokeo mazuri kwa maana ya kushinda goli moja imetupa mtaji mkubwa. Unajua kwenye mpira wa miguu ukiruhusu goli la ugeni la nyumbani huwa lina madhara makubwa. Kwa hiyo kwa maana ya kutoruhusu goli imekuwa ni mtaji mkubwa wa kuanzia. Kwa naamini kwamba sisi TFF kwa maana ya ofisi tumejipanga vizuri kwa ajili ya mechi ya marudiano na timu, kwa sababu ya hali ya hewa ya Ethiopia pale mjini Addis Ababa, timu kesho inakwenda Karatu. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo tumejipanga na itaondokea moja kwa moja Kilimanjaro kuelekea Addis Ababa Ethiopia. Yote ni kumpa mwalimu na vijana mazingira mazuri ya kuweza kucheza vizuri mechi ya marudiano na tuweze kwenda kwenye hatua ya mwisho ambayo itaamua ni nani ambaye atafuzu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.